Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa Toronto TV, ukisikia hii sauti ipo mtaani na haipo mtaani kutembea bure tu, ipo mtaani kujua je, mashabiki wa timu kubwa sana pale EPL, naizungumzia Chelsea, Arsenal, United, Liverpool na timu zingine kama Manchester City. Baada ya jana dirisha kubwa sana la usajili kufungwa rasmi, yani msimu mwaka 2025-26. Je, kwa upande wao wanatoa maoni gani baada ya kushuhudia takribani mechi tatu kuchezwa huku Liverpool akiwa ndo kinara wa ligi mpaka sasa hivi?
Mimi Liverpool 1-1 hivi. Kwa mtazamo wangu sasa hivi Liverpool tuko vizuri. Tumefanya usajili ambao hatujawahi kufanya kwenye misimu yote ya nyuma. Kwa sasa hivi sana makombe yote makubwa Liverpool yupo vizuri na anaamini atafanya vizuri na atachukua makombe. Kwa sasa hivi lazima tuchukue ushindi. Kwa sasa hivi tuna formation nzuri, kocha yupo vizuri, kikosi tunacho, mashabiki wapo, yani hivyo Liverpool yupo vizuri sana msimu huu.
Wa Manchester City kidogo. Sio timu yangu ya kutoka, yaani timu ambayo nilianza kuishabikia nikiwa mkubwa. Ni ngumu kwa sababu kwa jinsi mwenendo nauona, labda tuseme tuipe muda, kwa sababu ndo mechi zimeanza, ligi ndo imeanza kule, tuipe muda, labda inaweza ikafanya vizuri. Pep Guardiola mimi na imani naye, lakini kwa kuchukua ubingwa itakuwa kipengele kidogo. Wapinzani ni wale wale na mpira wanaocheza ni ule ule, isipokuwa tu Manchester City kiwango kimeshuka.
Nashabikia Chelsea. Kwa kweli Chelsea ya msimu huu kwanza imebadilika pakubwa sana. Ukiangalia usajili tofauti na miaka mingine. Awamu hii tumeamua kuingiza vijana wadogo wapambanaji ambao wana uwezo wa kutupa kile tunachohitaji. Kwanza kuna ushindani wa namba, hakuna mtu ambaye ana namba moja kwa moja kwenye kikosi. La kwanza hilo. La pili, mabadiliko yaliyoongezeka hasa ni upande wa mabeki. Ukiangalia msimu uliopita tulikuwa tunafeli sana upande wa mabeki. Tulikuwa tukiruhusu sana magoli ambayo imekuwa tofauti na msimu huu. Ukiangalia game ya kwanza tumeanza kwa kudraw, game ya pili tumepata ushindi, ya tatu vile vile. Na imani mwaka huu tuko vizuri.
Kiukweli naweza nikasema ni ushindi ambao kidogo ni matokeo ambayo kidogo tunayatafuta kwa shida mno, maana ukiangalia ligi ya Uingereza ni ngumu. Ni ngumu sana, inahitaji upambanaji wa hali ya juu, inahitaji mifumo kutoka kwa kocha, inahitaji nguvu ya mashabiki. Lakini naweza nikasema kwamba tumeanza vizuri kutokana na msimu uliopita, pia matokeo yetu yakuwa mazuri. Ila kwa sasa matokeo naweza nikasema wanatutia morali mashabiki tuendelee kuishabikia timu yetu. Kocha naweza nikasema kwa usajili wake aliofanya kuwaleta Mr. Mbeumo anaweza akatusaidia kidogo kutuletea matokeo mazuri.
Matheus Cunha.
Ni mtu kidogo ambaye anaweza kuliona goli na akafanya kitu kizuri.
Kwa upande mwingine, mashabiki wa hizi timu walipata nafasi hii ya kuzungumzia ubora wa timu zao hasa baada ya kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji. Wengi wao wakisema kwamba wachezaji waliosajiliwa kunako msimu ya msimu mwaka 2025-26 hao wachezaji wamefanya vizuri sana kuliko wale wachezaji wa msimu uliopita ambao walikuwa wana hizi timu. Na hapa tuwasikilize wakitema cheche zao baada ya usajili kufungwa rasmi hapo jana.
Kiukweli huo usajili ndio usajili wa kwanza EPL nzima. Yes. Kwenye renki za usajili mkubwa. Huo ndio usajili unaoongoza euro milioni 125. Ya kwa naamini kwa usajili huo tutapata matokeo mazuri sana kwenye makombe yote makubwa.
Ni usajili sahihi, maana ndo mahitaji ya kocha. Kocha ndo aliwapoint kwamba mimi nahitaji fulani fulani fulani. Najua sana. Na huyu alikuwa ni mchezaji muhimu kwa Manchester City. Mchezaji muhimu sana wale walioondoka. Sasa kwa wale walioingia labda tuwape muda hapo kwa nafasi labda ya 4 ya 3.
Usajili wa mwaka huu nauona ni usajili bora sana kwa sababu wachezaji wengi waliosajiliwa wameweza kufiti moja kwa moja, na imani Chelsea tutakuwa mabingwa na UEFA tutaleta changamoto. Sina uhakika na UEFA, lakini changamoto wataipata wapinzani.
Kasema ni wachezaji sahihi kwa sababu mpaka sasa hivi tumeona hata kama hawajapata matokeo mazuri, lakini tunaona kasi yao, tunaona uwezo wao wakiwa ndani ya 18 na nje ya 18 wanajaribu kupiga mashuti kama Mbeumo. Amekuwa ni mtu ambaye anaona vizuri kabisa target. Kwa na imani akiendelea vile anaweza kaikifikisha Manchester United kwenye nchi ya ahadi pia. Ndoto yangu kubwa na mtazamo wangu kwa Manchester United ni kwenda kucheza UEFA baba. Naziona nafasi nne pale. Ligi ya Uingereza ni ligi ambayo inahitaji kujitoa.
Naweza nikasema Liverpool unaweza kumuona ni mzuri, lakini baadaye ukakuta kabisa matokeo yanakuja kubadilika kama tunavyomuonaga Arsenal. Anaanza vizuri lakini nafikia wakati anapotea. Manchester City kama unavyoona ameanza kwa kusuasua kama nilivyoanza mimi.
Tumewasikiliza mashabiki wa timu zote wakizungumza yale ambayo yapo moyoni, hasa baada ya kutazama takribani mechi tatu zikichezwa kunako ligi kuu ya EPL. Jambo la kujuza ni kwamba jana ligi kuu ya EPL rasmi imefunga dirisha kubwa sana la usajili kunako msimu wake 2025-26. Usajili mkubwa ambao umevunja rekodi na kuandika rekodi ni usajili wa Alexander Isak, mshambuliaji kutoka kunako kikosi cha Newcastle, amejiunga na kikosi cha Liverpool takriban paundi milioni 125. Michael Edward, mkurugenzi wa benchi la ufundi Liverpool, amezipeleka pale Newcastle kuwapatia. Kwa nini nimesema usajili umevunja rekodi lakini pia umeandika rekodi? Ni kwamba haijawahi kutokea mchezaji kutoka kunako timu moja kwenda timu nyingine ndani ya ligi moja ya EPL kusajiliwa kwa hela hiyo. Jina langu ni Aziz Yazidi. Hebu dondosha komenti yako hapo chini tujue, je, nani anastahili kuchukua ubingwa EPL msimu wake 2025-26 baada ya msimu wake 2024-25 kushuhudia Liverpool akimaliza kama kinara wa ligi hiyo. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.